Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Unaweza, waweza, unaweza, unaweza, Mwokozi, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, waweza, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, waweza, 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 unaweza, Mwokozi. Dunia kutikisika imetikisika sana, na dunia kuyumbayumba imeyumbayumba, kama mlevi na kama machera. Taabu na utungu wake umeizidia. Wenye nguvu wa mataifa na mataifa yaliyodhaniwa yana nguvu yameyeyuka mioyo. Jumatano ya leo nichukue fursa hii kukukumbusha kalenda na ajenda ya Mungu kwa mwanadamu. Hakutuacha gizani. Alisema nasi kabla hayajatokea.
Na hii ndiyo ajabu mbaya mojawapo. Hakuna mabomu, hakuna magaidi, lakini miji mikubwa ya mataifa makubwa inabaki ikiwa imeachwa ukiwa. Hakuna nyimbo tena, hakuna machezo tena, hakuna kufanya shangwe tena. Wakati mataifa wakiona ajabu mbaya, wewe ona kwamba huku ni Mungu kuwapungia mkono wanadamu kwamba yote akiisha kunyamazishwa, elekezeni mioyo yenu kwake sasa. Tumeshuhudia ajabu hizo katika mataifa mengine, na sasa ni kipimo cha Afrika, ni kipimo cha taifa letu. Wakati wao wakilia, hatukuwa na namna ya kuwasaidia zaidi ya kuwaombea. Nimesikia habari jioni ya leo, vyombo vya usalama nchini Kenya wanatafuta watu 85 waliochangamana na mgonjwa wa corona aliyetoroka. This is Africa now. Kwamba umejua una corona na umefanya kipimo ni positive na uko mahala pa kuhudumiwa na unatoroka. Acha nikwambie kwamba hofu ya corona ndio pepo mwenye nguvu kuliko corona yenyewe. Ndiyo inayotesa na kutaabisha maisha ya watu sana. Mimi hupenda kuangalia mambo katika jicho la Mungu. Kama watu 180,000 ndio waliopata maambukizi, unaambiwa ni virusi havina dawa, lakini watu 87,000 wamepona. Hakuna dawa iliyowatibu, lakini wamepona. Kama ilikuwa ni dawa, hakuna, maana wanasema hakuna dawa ya kuponya, ila kuna waliopona. Waliokufa wangapi? 6,000, 7,000. Kama hutaki kuamini maneno yangu iliyoandikwa katika Biblia, usiogope na ikutoshe. Ujapopita kati ya maji mengi hayatakugharikisha wewe, na ujapopita kati ya moto hautakuteketeza wewe. Sasa wakati ukiwa unaona haya rohoni, ndilo jambo pekee nalotaka tuende tukaombe kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mji huu na kwa ajili ya taifa letu jioni ya leo, wakati tukiwa na majawabu yote ya rohoni. Kumbuka tunaishi katika damu na nyama. Nimewasiliana na hawa administrators wa kanisa kuhakikisha kwamba hizo sanitizers zinakuwekwa kwenye milango yetu. Hii is just a simple logic. Natamani ningekuwa na namna ya muda nikakuonyesha experiment rahisi tu ya namna ambavyo ukiwa na kidole kina sabuni ukagusa mahala palipo na virus, Na ukiwa na kidole hakina sabuni, uguse mahala pa virus, nini kinatokea? Sabuni tu, acha hizo sanitizing ambazo tunaziweka huko. Au virus wanakimbia. Na kwa sura hiyo itakurahisishia wewe kutokubeba virus wowote kwenda nao mahala popote. Haleluya. Lakini nilikuwa sijajua wanasalimianaje mpaka nilipokuwa nimetulia asubuhi ya leo, nikaona waziri mkuu wa Israel akisalimiana kwa, nikasema corona imetuletea style ya kusalimiana. Na mimi nimeipenda kuliko ile ya vijana. Inawezekana corona ikaisha na style ya kusalimiana ikaendelea. Mwambie jirani yako, utamkumbatia yule unayejisikia kama mchungaji alivyosema kwa mama, lakini sasa kwa sababu mikono yako unaijua mwenyewe, umesalimiana wangapi kwenye daradara na mtaani kabla hujakutana nasi. Na nimesema this is Africa. Wakati tukiwa tunatumia ile common sense, kutumia mazingira ya kawaida kuwa salama, sema yale yanayoweza kuwajenga wengine. Usiongee utani unaoangamiza watu. Jana nilikuwa Dodoma kwenye ofisi moja, na huyu mtu anasema, anawaeleza wenzie, anasema corona inapenda watu wasafi. Wewe ukiwa mchafu mchafu haikugusi. Anasema it's a distraction. Ni kama anaongea mzaza, huoni kwamba inawapata waliopanda ndege tu. Wewe umeona dereva lori anapata corona. Usiongee vitu, tumia muda wako kuongea vitu vinavyojenga wengine. Waondoe watu kwenye hofu ya kishetani, kwa sababu hofu ndio inayoweza kumfanya mtu ajiweke kwenye gereza lisilofaa. Na wakati huo huo, watazameni viongozi wa serikali kwa jicho la kuwahurumia, kuwapenda. Mtazame waziri wa afya kama mama yako, kama dada yako, kama binti yako. Mtazame waziri mkuu kama baba yako, kama ndugu yako. Anaweza kuwa anaongea kitu kwenye mwelekeo huu, na kwenye mwelekeo huo wanaodhani kuwa ni solution, mwelekeo huu kukawa kunaumia. Tazama nia ya moyo wake kwamba anataka kuwe na solution, na wewe jazia pale panapopungua mahala pako. Kwa nini? Kwa sababu kwa majuma kadha yaliyopita imedhihirisha kwamba uchumi wa dunia una shake kwa sababu ya hiyo satanic disease inaitwa corona. Tunachokihitaji sasa ni kuthibitisha ya kwamba yale ambayo dola za mataifa zimeshindwa kuwa na majawabu, mkono wa Mungu ukaingilia kati na kuwa jawabu la hakika. Uwe jawabu la hakika. Kwa hivyo kukiwako na maelekezo yoyote yatakayofanya familia hii iwe salama, mji huu uwe salama, taifa hili liwe salama, kutokea huku madhabahuni tutasimama na jambo hilo kwa nguvu zote. Wale wote ambao hawako mahali hapa wataarifu. Ikitokea kwamba kukusanyika kunakuwa ni kitu kilicho kigumu, Mungu atukuzwe kwamba tuko katika mazingira yaliyo sahihi kabisa kwa online services. Makanisa ya nyumbani yakawe imara, tutakuweko hapa madhabahuni, tutawahudumia wakiwa nyumbani. Na Na bado tutakwenda mbinguni, na bado muujiza utapokea, na bado mabaya hayatakugusa. Lakini jioni ya leo maandiko machache, ikiwa kweli utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kutoka 15:26, kutoka 15:26, nataka nikuingize kwenye mtiririko wa maombi kwa kukuwekea immunity ya sauti ya kiunabii iliyokuwa juu yetu tangu hapo awali. Akawaambia kwamba ukiisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Kwa nini? Nikuponyaye. Wa Misri sio Misri iliyoko Afrika, hata kama ni Wachina. Hapa namaanisha ni aina ya kategori ya watu ambao kuna mabaya tawaangukia. Mungu anasema wewe ukimsikiliza kwa bidii, ukashika kuyatenda anayotaka utende, magonjwa yatakaa mbali nawe. Inua mikono yako yote miwili juu, sema e Bwana, imeandikwa, nikishika neno lako, nikashika kukusikiliza kwa bidii, magonjwa yote ya Kimisri yataondoka juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya mji huu na juu ya taifa hili. Leo hii Bwana, acha Kutoka 15:26 itende kazi kwa ajili ya jina lako mwenyewe, kwa ajili ya jina lako mwenyewe na kwa kazi ya msalaba. E Bwana, ondolea mbali, ondolea mbali, ondolea mbali kila namna ya magonjwa ya kipepo, ondolea mbali, iue pumzi yake, iangamize pumzi yake ndani yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo hii, saa hii, Bwana, tembelea maisha yetu, tembelea mji huu, tembelea taifa hili, yanyime pumzi magonjwa, maradhi ya Kimisri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema moja kwa moja, yateketee, yaangamie, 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 yateketee, yaangamie. Zaburi 91 mstari wa 10. Zaburi 91 mstari wa 10. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Hii sikusema mimi. Hiki tunachokabiliana nacho ndio tauni. It's the pestilence, ni tauni.
inayoyaangamiza mataifa. Na Mungu anaposema haitakaribia hema yako, anamaanisha kuna hema inayoweza kuzikaribia. Sema, Bwana, acha iwe ya kwamba kwa wigo wa moto wako, kwa wigo wa moto wako, hema yangu izingirwe, hema yangu izingirwe. Tauni haitanipata, wala pigo la uharibifu halitakaribia, mabaya hayatanipata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, leo hii saa hii, kama ilivyoandikwa, wewe hutozingira, wewe mwenyewe ukawa kuta za moto. Uwe kuta za moto, uwe kuta za moto, uwe kuta za moto juu yangu mimi, juu ya familia yangu, juu ya kazi zangu, juu ya huduma yangu. Uwe wewe kuta za moto. Na kualika Bwana, wewe uliye moto ulao, nizingire, zingira yaliyo yangu, uwe kuta za moto. Imba, uwe kuta za moto, uwe kuta za moto, uwe kuta za moto. Tauni haitakaribia hema yangu, wala pigo la uharibifu halitakaa karibu nami, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Vyombo vile vya usafiri ambavyo nitakaa ndani yake, uwe wewe kuta za moto. Jebaramagalabagogegagata, Shamarabagolobogogagatetalaba, Jemanamamagalabagogegagatetalaba, Jemanama magala bagoge gagate tatalaba. Jemanama magala bakama ne gagate tatalaba. Amanama magala bagoge gagata. Emanama magala bagoge gagate tatalaba. Imanama magalaba shamba nema magalaba. Imanama magalaba gode tatalaba. Funika kwa damu ya mwana kondoo mwili, nafsi na roho, kwa kuta za moto wa Bwana, kwa kuta za moto wa Bwana. Amana negagate tatalaba. Imana mama galaba goge gagate tatalaba. Imana gagate tatalaba bagalaba zegagate tatalaba bagalaba kama negagate tatalaba. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Imeandikwa katika Mathayo 13 ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Korona hakutoka mbinguni. Korona ametoka kuzimu. Hakupandwa na Mungu. Leo hii iliyoandikwa itendeke. Sema, Bwana, nasimama kinyume na kila pando kutoka kuzimu, maana imeandikwa, pando lile asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana, kila pando, ikiwa ni korona, ikiwa ni Ebola, ikiwa ni kansa, ikiwa ni virusi vya namna yoyote, ikiwa ni uchawi, ikiwa ni vifungo, Ving'olewe, ving'olewe, ving'olewe. Mapando haya yang'olewe, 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 yang'olewe. Mahala popote katika taifa, mahala popote usoni pa nchi, mahala popote katika familia, mahala popote katika familia, mahala popote katika maisha yangu, natamka yang'olewe. Mapando haya hayana sababu ya halali, hayana nafasi, hayana uweza. Yang'olewe, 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 yang'olewe. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, na wale wote walio mbali ambatana nami saa hii. Kwa damu ya Yesu, yale yaliyonenwa kuwa hayana dawa, hayana tiba, hayana chanjo, naweka chanjo mwilini mwako kwa damu ya Yesu. Ndivyo alivyonena ya kwamba atabariki chakula chako na maji yako, navyo vitakuwa dawa mwilini mwako. Na nena kugeuzwa kwa chakula chako kuwa tiba ya magonjwa yote. Na nena kubarikiwa kwa maji yako na vibebe uwezo wa kuua kila namna ya maradhi. Baba, kuanzia sasa, acha maneno yetu vinywani mwetu yawe nguvu iletayo uzima. Utatamka uzima na uzima uje juu yako. Utatamka kuyaua magonjwa, maradhi, navyo viuawe katika jina la Yesu. Baba wa rehema, rehemu miji na miji ya mataifa katika mataifa. Lifunike taifa hili na wingi wa rehema zako. Ututenge na kutuepusha na machozi kwa sababu zozote. Mungu mwenye enzi yote, sineni kwa ajili ya wale tu walioko katika mji wa Bwana, na nena kwa ajili ya wote walioko katika mji huu wa Dar es Salaam, na nena kwa ajili ya wote walioko katika taifa hili Tanzania, na nena kwa ajili ya wote walioko Afrika na katika mataifa usoni pa nchi. Mungu mwenye enzi, kama ilivyoandikwa, Roho wake yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yetu, naye yu aweza kutuhuisha na kututenga kutoka mahala pa yale yote yaliyo kazi za mauti. Baba, imeandikwa, ishara ikatokea na ishara nyingine ikatokea. Imetokea ishara mbaya kutoka kwa shetani. Acha sasa ishara njema itendeke. Natamka ya kwamba corona itafagiliwa mbali kwa ghafla, wala maisha ya watu hayatakuwa katika gereza la matengano, bali maisha ya watu yataletwa katika nguvu ya pamoja ya upendano na masaidiano, na kila namna ya dhoruba na upepo wa kisurisuri ukafishwe na mizizi yake. Baba, asante. Uchumi wa taifa hili Hautaingia matatani kwa sababu zozote. Uchumi wowote ule wako hautaingia matatani kwa sababu zozote. Hakuna awaye yote atakayekuwa na kiu ya kweli ya kuutafuta uso wako atakayezuiliwa popote. Litukuzwe na kuhimidiwa jina lako, wewe uliye yote katika yote. Kwa wewe kila goti linapigwa, kila kitu kitajwacho chenye jina, kwa vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vyote vilivyo majini chini ya nchi. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Jina lako litukuzwe, Bwana, pokea sifa. Jina lako Bwana litukuzwe, e Bwana. Jina lako, jina lako litukuzwe, e Bwana. Jina lako litukuzwe, e Bwana. Pokea jina lako, jina lako litukuzwe, Bwana. Jina lako daima unatuwazia yaliyo mema, kutupa matumaini siku zetu za usoni. Kwako wewe hakuna hazina ya mabaya, wala mabaya hayawezi kutoka kwako. Katika jangwa lile lililojawa na nyoka na nge uliwalinda, nawe ukawatimizia nyapo zako. Mikononi mwako ziko bonde zote za dunia, nawe unao uwezo wa kukomesha vita hata mwisho wa nchi. E Bwana, jambo hili la kuhusu wewe, hapana mwanadamu aliye na jawabu. Mataifa yameyeyuka moyo, wenye nguvu nguvu zimewatindikia. Na sasa wewe uliye mwenye nguvu zipitazo nguvu, uliye jawabu la kila lisilowezekana, uyageuzaye yasiyogeuzika, unenaye mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwapo, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Maisha ya kila mmoja mahala pake, maisha ya kila familia, maisha ya kila mji, kijiji, maisha ya kila taifa, ingilia kati, iviringishe kila namna ya tauni haribuyo, towesha kila namna ya mkwamo na uharibifu. Baba, katika haya yote, acha jambo hili linaponenwa likasikika kila kona ya dunia, liwe sababu ya jina la Yesu kutajwa zaidi kila kona ya dunia. Mungu uliye mwema, tutanawa maji ya kawaida, Tutajipaka mafuta ya kawaida, tutagusa sabuni za kawaida, lakini acha mikono yetu iwe ni mikono itakayoua virusi. Mungu mwenye enzi, hata ikawe ya kwamba yeyote atakayekuwa akikutana nasi kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, chanzo cha uzima kitokacho mahala pa kiti chako cha enzi kikapitie kwetu na kugusa maisha yao. Natamka wigo wa moto kwa kila mwanafamilia katika mji wa Bwana. Baba, sauti yako iliyo dhahiri inene ndani ya kila mmoja wao kwamba jambo hili sio kitisho. Jambo hili sio kitisho, kwani halijakutisha wewe, wewe uliye yote katika yote, wewe uliye mtu wa nne katikati ya tanuri ya moto, wewe uliyetuma malaika wakafumba makanwa ya simba. Tunaachilia malaika wako waingie katika operations usiku huu wa leo. Baba, si kwa sababu ya wingi wa maneno yetu, bali kwa sababu ya kazi ya msalaba, jambo hili lisiwe pigo usoni pa nchi tena. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Wigo wa moto na damu ya mwana kondoo funika maisha ya kila mmoja, kwa kila picha, kila document, kila kitambulisho, kwa utambulisho wa namna zote, maji, damu ya mwana kondoo Yesu, na vyote vilivyoletwa madhabahuni pako kwa mdhihirisho wa mguso wa mkono wako na chanda chako mwenyewe. Kwa imani wamekuja madhabahuni pako, kwa imani wameletwa kwa njia hii. Mkono wako si mfupi, e Bwana, na unyooshwe sasa kila kona na umbali wowote vitu hivi vitakakokuwa vikipelekwa. Yale ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda, Roho wako akayatende. Yale ambayo vinywa vyetu haviwezi kuyatamka na kuyaelezea, mkono wako ukayatende. Tenda haya na kuzidi, na sifa, shukrani na utukufu viwe vyako wewe. Kamwe pasiwepo mwanadamu wa kuugusa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Shika sadaka yako mkononi mwako. Baba, na litukuzwe mno jina lako takatifu. Wewe ni Mungu, kando yako na badala yako hapana mwingine. Asante kwa sauti iliyonena nasi, kwa fundisho na maelekezo, na asante kwa kila sauti yenye kuthibitisha makusudi yako katika kalenda yote ya kiunabii. Kwa sadaka hizi tunafungamana na madhabahu yako, tupewe shuhuda. Baba, asante kwa kuwa hapana mojawapo la haya litakalopungua katika utimilifu wake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Haleluya. Ni vema kwa wale wote ambao wako mbali na mawasiliano ya namna yoyote ya kufuatilia taarifa ukiwa nyumbani, tafadhali Uwe na namna utakavyowasiliana na viongozi wetu, ikiwa ni katika yale magrupu ya kanisa na vitu vya namna ile, ili kuweza kujua kukiwako na updates au maelekezo nitakayokuwa nikiyatoa kwa ajili ya familia hii, kwa kuwa taharuki inayotokea katika mazingira yetu ya Kiafrika unaweza kuangalia kwa pande zote mbili. Mtu akiwa infected ni mgonjwa na anakuwa habari ya kunenewa na jamii yote. Kitu cha kwanza kinachotokea ni kwamba watu watamwepuka, na sina hakika wahudumu gani wa afya watakaokuwa na moyo wa kweli wa kumhudumia mtu huyo ili awe salama, kwa sababu seriously kwa watu karibu 200,000 na watu 7,000 waliopoteza maisha, unaweza kuona kwamba hii si kitu cha kutosha kuwatisha watu, ingawa hatupasi kuyachukulia magonjwa kiwepesi, hata kama ni mafua ya kawaida, hutaki ya kuambukiza, sivyo? Na kwa hivyo unawachukulia kwa uzito, kama huyu mhudumu wa afya ni mwanao na anaenda kushughulika na watu wenye tatizo, au huyu mwenye tatizo ndio mwanao, vyote unaweza kuona kwamba ni jambo linalohitaji sio watu kutengwa, ila kujengewa nguvu ya watu kila mahala ulipo, kuwa na ule moyo wenye nguvu wa kuwa jawabu la maisha ya usalama mwingine kwa vyovyote. Haleluya. Nami nina hakika ya kwamba Mungu anachokisema, ishara ya ajabu nyingine nzuri imeachiliwa kutoka mbinguni tayari, itafagilia mbali kila aina ya ishara mbaya inayotokea. Barikiwe sana.